Assembly. Meanwhile, Raila Odinga's running mate Kalonzo Musyoka has defended calls for the anti-IEBC demos. He has faulted Jubilee over their efforts to change the electoral laws. He asked Machakos residents to turn up in large numbers to push for the removal of some IEBC officials, including the CEO, Ezra Chiloba.
Wakenya hawatakubali. Kwa hivyo hii maandamano sio ya kuwatoa wale ambao ni wakora, wale ambao waliiba kura wa IEBC, lakini pia ni kusema tunakatalia mbali kurekebisha sheria. Huwezi ukabadilisha sheria wakati wa half time ya mchezo wa mpira, hiyo haiwezekani.
We will be looking at actions of people to determine what sorts of responses are appropriate, depending on.
Hata unabadilisha peke yako. It puts this country in very poor light, not just in Kenya but regionally and the world over.
Maybe my colleagues. Bruno?
Watu wa Kenya wamesema hawezi kukubali mabadiliko ambayo ni bandia, yale ambayo Jubilee wameleta juzi juzi.
Yes, thanks. From the European Union perspective, we also indeed looking closely at the situation, but at this stage we have not engaged into any measures to act against.
It shows they have absolute bad faith. Na tumeuliza, tumeandika barua kwa serikali ya Ufaransa kusema hamwezi kutumia kampuni yenu ije kuharibu demokrasia katika nchi ya Afrika yenye.